Msiwafikirie wale wanaojitengenezea matapo madhahibi kuwa wamefanikiwa, kwamba wao ingawaje wanaongea kwa lugha moja, lakini wanajisikia wako tofauti, kila mmoja anamwambia mwenzake kafiri. Hawa hawakufanikiwa. Wanaofanikiwa ni wale ambao wako chini ya tamko la shahada mbili na wanawajibika sawa sawa, hata kama wanatofautiana baadhi ya utekelezaji wa mambo kwenye rai. Mi naona hili tutekeleze hivi, na huyo anasema hili mi ninavyoona ninavyojua tutekeleze hivi, lakini lengo lao wote wanamtii Mungu. Kwa hiyo wewe fanya hivyo unavyoona sawa kwa mujibu wa elimu yako, ndipo utakapolifanya hili jambo kwa utulivu. Maana Mtume anasema da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Katika hukumu za amali, lile ambalo unashaka nalo, huna ujuzi nalo, liwache, hutolifanya vizuri. Fanya lile ambalo halina shaka na wewe unalielewa, una uhakika nalo. Hasa kama huyu ukasoma hivi ndo sawa, mwache afanye. Maana mko mmekutana kwenye shahada mbili, si mnafanya hilo kwa ajili ya Allah, sawa, na afanye. Na wewe umesoma vinginevyo. Sasa nyinyi mtakutana huko mbele, mnayo nafasi ya kukaa mkazungumza mkajadili tofauti yenu, kwa sababu munazo common point of references. Kitabu chenu kimoja, huyo Mungu wenu mmoja mliyemwamini, mtume aliyemtuma mmoja. Mtakosaje cha kuongea mpaka mkawafikiana na mwahala mwa kuchukua vyanzo vya tofauti zenu mumo? Kwa hiyo kutofautiana na kutengana na kupigana vita isiwe amuzi la kwanza. Kwanza shikamaneni, alafu mkishashikamana mtajadili difference zenu na lazima mtapata ufumbuzi. Wamakhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah. Jambo lolote ikiwa mko kwelini kwenye dini yenu, mutakalo khitilafiana kwalo, lazima hukumu yake kwa Allah ipo, hamwezi kukosa. Lakini tunatengenezeana mazingira ya uadui wenyewe kwa wenyewe, halafu tunaanza kupigana vita. Kwa hiyo kila mmoja anabinafsisha hiyo pepo, kama wanavyosema Mayahudi, nahnu abnaullah wa ahibau, sisi ndo watoto wa Mungu na vipenzi vyake. Kwa hiyo kila mtu akishakuwa akapata alichokipata, anajihalalishia pepo kuwa ni yake yeye, na wengine wote anawapiga marufuku yeye mtu. Kwa hiyo mtu mwema atakapofanya hayo mema, thumma kana minalladhina amanu, naye awe ni miongoni mwa walioamini, aende nao pamoja. Watawasau bilhaq, watawasau bisabri, watawasau bilmarhama, ashirikiane na wale wenye kuhusiana subira, ashirikiane na watu wenye kuhusiana kuoneana huruma, wawe pamoja. Watasimu bihablillahi jamian wala tafarraku, na shikamaneni nyote na kamba hii ya Mungu, kamba moja tu, wala msifarikiane. Maagizo ya kitabu chenu yako hivi. Tofauti za kutiana kwenye ukafiri hizi zinapoteza quality ya Uislamu wenu. Wanaofanya mambo mema yale magumu, ili mambo yao mema yawafae yakubalike, wawe wamoja kwenye dini yao, washikamane kwa kuhusiana kushikamana na dini, na wahusiane subira na kuoneana huruma. Ulaika ashabul maimana, wenye sifa hizi ni hawa tu ndio watakaokuwa watu wa upande wa kuliani, watu waliofaulu. Allahumma ja'alna minhum.